Naam, mtazamaji wa Niyako TV, karibu siku nyingine kwenye interview safi kabisa kuhusiana na boxing na vitu vingine. Mimi naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo, na nakusihi ambatana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kuzungumza, kupiga story mbili tatu. Leo nipo maeneo ya Kawe huku jijini Dar es Salaam ambapo nipo na bondia Lupakisyo Shoti na tutaweza kupiga story mbili tatu. Inakuwaje ofisa?
Kama ka unyama.
Shwari, harakati,
God ana bless.
Mazoezi nini, training,
Ah, mazoezi ndo maisha yetu, kwa tunaishi nayo kila siku.
Au sio?
Ya kabisa.
Bwana Lupakisyo Shoti, watu ambao hawakufahamu origin yako wangependa kujua unatokea mkoa gani, vile vile kipi ambacho kilikushawishi zaidi ukaingia huku kwenye boxing?
Ah, okay. Kwa mimi nimezaliwa kijiji kinaitwa Lungu, wilaya ya Mbozi. Kwa sasa hivi inaitwa Songwe, ila zamani ilikuwa ni mkoa wa Mbeya. Ya, kwa mimi ndo nimezaliwa huko na boxing nilivutiwa nayo tu baada ya kuwa tunahudhuria kuangalia mapambano. Ya, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa body na nilikuwa kama official bodyguard wa ya wa bwana Fei Tano, Feiro.
Ah, ulikuwa bodyguard wa nani? Feiro.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kuangalia ngumi, kiangalia
Kwa hiyo unavyoambatana naye uka
ya, nikaa napenda ninavyoona zile ngumi watu wanapigana ulingoni nini. Ya.
Kuna mkanda mkubwa ambao unaumiliki ule ni IBU au IBO kama sijakosea.
IBO.
IBO. Ile uliupatia nchi gani na the way vile unapambana ile pambano kabla ya kutawazwa kuwa bingwa wa huo mkanda ilikuwaje pia?
IBO ni mkanda ambao nimeshinda Romania.
Mwaka gani?
Mwaka jana mwezi wa 11. Ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka jana, ambapo ndo nilienda kupigana Romania, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada binafsi pia, bila kusahau uongozi wangu, coaches na mabondia wenzangu ambao walinipa support, nilijiandaa vya kutosha na niliamini tutarudi na ubingwa, na kweli tulifaulu kushinda.
Na matokeo ama mapokezi baada ya kutoka kule labda Tanzania, kipi ambacho kilikugusa zaidi kulingana na kasi kubwa ambayo umetoka kuifanya?
Kwa sasa hivi ngumi Tanzania zinakuwa, ngumi zinakuwa, kwa mapokezi pia yanakuwa makubwa kadri tunavyoendelea kufanya. Licha ya kwamba mwanzoni nilipofika na mkanda mapokezi yalikuwa ya kawaida sana, lakini kulikuwa kuna baadhi ya watu ambao walisapoti zaidi zaidi kupeleka hilo jambo lionekane kwamba bwana kuna bondia akatoka nje na akashinda mkanda, na ni kwa point. Ujue mpaka unashinda mkanda kwa point nje ya nchi,
Sio poa, hadi wamekubali wenyewe.
yani mpaka wamekubali ni kwamba kwanza wamependa uchezaji wako yani. Kwa sababu ningekuwa nimeenda kucheza mchezo wa vurugu sidhani kama wangeweza kunipa. Kwa sababu aliona utulivu, ngumi zinaonekana, kwa ni kitu ambacho kiliwavutia pia, hata wakaona ninastahili kupata ushindi.
Wiki ile iliyopita ama mwezi uliopita kulikuwa na pambano kati ya Joseph Maigwisa na Pius Mpenda kwenye ile fight ambayo iliwagusa wengi, hasa wale wenye ngumi zao kindakindaki. Wewe kwanza fight ile ilikugusa kwa namna gani, na vilevile ulikuwa upande gani na nani aliyekukosha zaidi kwenye ile siku ya fight?
Kwenye fight ile bwana, ilikuwa ni fight nzuri kweli, ilikuwa ni fight nzuri, lakini ilikuja ikamalizika ikiwa bado watu tuna hamu ya kuendelea kuitazama. Lakini binafsi nilikuwa sijawa na asilimia 100% kwamba ni nani ataenda kushinda ile fight, lakini nilikuwa naamini huenda Mpenda anaweza akaichukua kwa asilimia kubwa zaidi. Ehe, ila kama Mwaigwisa angekuwa amebadilika zaidi pia na yeye alikuwa na uwezo wa kuichukua fight Ehe.
mapema.
Kwa ilikuwa bado haina mwenyewe, ila ulingo ulikuwa ndo unaenda kutoa majibu. So ilikuwa ni fight nzuri na yametokea kutokea na mshindi ameonekana. So sidhani kama inaweza kuzungumzia sana kwa sababu tayari bingwa kashaonekana. Ya, japokuwa bado kuna lawama lawama nyingi.
We matokeo ya referee umeyachukuliaje ile siku?
Binafsi bado nilikuwa natamani kuona fight ikiendelea kwa sababu nilikuwa naamini Mpenda alikuwa na uwezo wa kuendelea.
Au sio?
Ya, Mwaigwisa ni ndugu yangu, baza yangu. Ya, mimi naenda kama bodyguard, nilikuwa namuona Mwaigwisa anapigana.
Kwa hiyo najua ni mtu ambaye ameanza muda mrefu, ana experience kidogo, lakini uchezaji wake yeye mimi binafsi haukunikosha. Kwa sababu ukishakuwa mtu fulani ambaye una urefu, kuna namna unatakiwa ucheze na mpinzani ambaye anaingia ndani. Kwa hiyo binafsi mimi hata alivyocheza hakunifurahisha na nitamani kuona ile fight kama inaweza kurudiwa, bora ingerudiwa tu.
Kuna tetesi kuwa upo mbioni kucheza na Joseph Maigwisa. Zina ukweli hizo tetesi?
Mimi ni mtu wa kazi, kwa hiyo inapokuja kazi kwangu mimi huwaga sichagui. Imradi mpinzani ana maslahi kwa upande wangu, kwa sababu mimi siku zote napenda nicheze na mpinzani ambaye renki yake ni kubwa. Yaani sitaki kucheza na mpinzani ambaye naona eti mimi renki yangu ni kubwa kwake yeye. Waga naona hakuna challenge yoyote atakayoweza kunipa, kwa sababu unahitaji zaidi mimi kufanya international. Kwa hiyo nikipewa bondia hapa ndani anatakiwa awe kidogo renki yake iko juu. Yani najua hata mimi ninapoingia mazoezini na uhakika kwenda kushinda na ninajiongezea kitu. Sitaki kupigana mkali nani.
Kwa hiyo hiyo fight ipo ama inakaribia kuwepo?
Kama fight itakuwepo, kwa sababu mimi sinaga shida. Huyo ulomtaja kama yuko tayari kupanda ulingoni na mimi fresh. Yaani kama yuko tayari mimi naishi naye tena vizuri.
Umuogopi?
Mimi sijai kuogopa mpinzani yoyote.
Kwa hiyo inakuwa Songwe derby.
Yaani
yeye mwenyewe anatokea Songwe pia.
Ndio anasema mimi sijai kumhofia bondia yote. Ndio anasema Maigwisa ni bondia mzuri, lakini mchezo aliocheza juzi pia mimi sikuvutiwa nao. Kwa hiyo naamini pia kama atarudi na formula ile ile na akakubali kucheza na mimi, namhurumia.
Ha?
Namhurumia. Namhurumia.
Anakutizama hapo mwenyewe.
Nakuhurumia ndugu yangu. Kama utacheza mchezo ule ule, labda ubadilike. Labda ubadilike. Wewe ndugu yangu, lakini naomba ubadilike kama utakubali kucheza na mimi, lakini ila kama huwezi kubadilika, ingia kona.
Kama huwezi kubadilika, ingia kona. Maneno hayo ya Lupakisyo Shoti, bondia kutokea Five Heroes, na vile vile amesema kuwa ametoa maoni yake kuhusiana na pambano lake na Joseph Maigwisa na Pius Mpenda, na amesema kuna tetesi ama kuna harufu ya kunukia kuhusiana na fight kati yake na Joseph Maigwisa, ila ametoa angalizo Joseph Maigwisa kwamba usipobadilika na ukikubali kuingia ulingoni na yeye basi ujiandae kuanguka kwenye ulingo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, kikubwa tu na kusogezea kile ambacho kinapatikana kwenye kona mbalimbali ya mitaa hasa kwa mabondia.